Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kupitia Insta story yake, msanii Linah ameshare nasi kuhusu tukio ambalo hatolisahau katika maisha yake, akitumia jina la Official Linah Instagram na followers zaidi ya milioni 6. Kuna ile kuwapa nafasi followers kukuuliza swali lolote, yani asking a question, wanakuuliza swali kupitia Insta story yako, then wewe unafanya kuwajibu. Ni moja kati ya kitu ambacho kinatumika na watu wengi, celeb wengi na watu wengi katika namna ya kufahamu kile ama yale ambayo maswali ambayo mashabiki zao, followers wao, fan base yao huwa wakijiuliza kupitia wao, kwa maana ni changamoto kidogo kujibu DM, kujibu comment na hata wengine kuwatafuta kwa njia ya mawasiliano, namba za simu inakuwa ni shida, na inaaminika kwamba mashabiki huwa wana vitu vingi, huwa wana maswali mengi sana ambao wanatamani kuyafahamu kupitia celeb na watu ambao wanawashabikia, vitu ambavyo vinakuwa ni question mark kwa muda mrefu, kwa zaidi ya miaka na miezi. So kupitia kipengele cha asking a question inakuwa ni nafasi nzuri kwa fans base, mashabiki kuuliza maswali kwa wale ambao wanawashabikia. Linah ameshare experience hiyo alipobananishwa na mashabiki zake kupitia Insta story, ambapo mmoja kati ya mashabiki alitaka kufahamu kitu ambacho mrembo huyo hawezi kukisahau katika maisha yake yote. Jibu la Linah Sanga lilikuwa hivi: kilikuwa ni kitendo cha kuwahi kurukwa na akili kisa mapenzi, na kuwa askofu wa kanisa la Ufufuo na Uzima Josephat Gwajima ndiye aliyemwombea na kumfanya arudi kwenye hali yake ya kawaida. Na ndio hivyo, shukrani zake za dhati kabisa ni kwa Askofu Josephat Gwajima kwa kile alichokifanya kumpokea na kumfanyia maombi ambayo aliweza kumsababisha arudi katika hali yake ya kawaida. Na sisi kama mashabiki wa muziki mzuri, kama mashabiki wa muziki hapa Tanzania, inabidi tumshukuru na kumpongeza Josephat Gwajima kwa kile alichokifanya kwa kumfanya msanii Official Linah Sanga kurudi katika hali yake na kuzidi kuburudisha na kuzidi kuwaburudisha mashabiki zake. Na wewe pia unaweza ukashare experience yako, kitu ambacho hautokisahau katika maisha yako ambacho kiliwahi kukutokea hapo kwenye uwanja wa comment, na usisahau kusubscribe pia kubonyeza alama ya kikengele ili uwe miongoni mwa Watanzania wa mwanzo kabisa ambao wanapata nafasi ya kufahamu kile ambacho kinakuwa uploaded kwenye channel yetu ya Darasa Media.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.